Yes, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni manze, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Yes, Vinicius, vipi bro?
Poa poa.
Harambee Stars imefanya kitu moja ambao haijafanywa of late. Kutoka nyuma na kujaribu kulazimisha draw kama hiyo. Harambee yenye tulikuwa tunajua before haingefanya kitu kama hii. Could it be that ni federation imekuja na mwamko mpya ama coach ndiye ameleta mwamko mpya kwa hii timu?
Mi kama fano, kama Mkenya, hakuna kitu nimeona. Huyu coach mwenye tumeleta anaitwa McCarthy. Ametoka penye Murina ako, saizi tuko na Catherine hapa. Mark Okay. McCarthy, unajua Kenya before walikuwa tumekuwa vibaya sana kwa football by the way kwa Kenya. That's unapata each and every time tunabadilisha coaches. Sasa ndio tuliamua tukaenda all the way hadi Old Trafford, Manchester, whereby kulikuwa na huyu McCarthy alikuwa coach wa strikers there, where nasikia alicoach Rashford nini nini whatever. But ukiangalia wenye alicoach saizi wako wapi? Unaona? Ukiangalia hiyo team saizi penye McCarthy alitoka, hiyo team ina perform aje? Unaona? Sisi kitu Kenya inget involve ingetuangalia mwenye tunaenda kununua, lazima tuangalie background yake, tuangalie anatoka wapi na tuangalie the performance ya hiyo environment. For example, wenye wametoka Manchester wote. Na unajua naongelea Manchester because whoever we have now mwenye tuna expect a change football ya Kenya alitoka Old Trafford. Angalia Rooney, anaona cha mtema kuni, alijifanya anataka kuwa coach. Angalia Ruud van pale Leicester, anaona cha mtema kuni. Mna expect aje huyu Catherine atupatie result Kenya? Mna expect aje atupatie result Kenya? Mimi kitu tunaweza sema mpira imechezwa and huyu Kathy alitoa under, kuna under 20, kuna players wenye alitoa under 20. Kuna Okwaro na kuna Stanley. Mbona angetumia hao under 20? Alitoa players wawili under 20 by the way, akaingiza kwa hii team, alisafiri nao. Unajua inafikanga at a time whereby hao watoto wadogo unaona unawadharau. Wakiingia kwa pitch they want to prove themselves that yes we can, unaona? Akishika mzee mwenye unathink ako na experience, hakuna venye anaweza pita. Angalia defender kama Mandela. Ya, anajua tu huyu jamani ni rika yangu, ako na experience kama mimi. Unaona vitu zenye amefanya hapo defense. Angalia someone like Olunga. Olunga tuna believe is a good player. Venye alitoka hapa Kenya alienda China. Huko ndo aliscore 9 goals. Kuna timu nyingine huko. Waarabu wakaona huyu jamaa anajua kucheza wakamchukua huko. Huko sasa ndo alikuwa anachukua top scorer, anachukua nini? Hadi Waarabu wakadhani wa Kenya wanajua kucheza mpira. And me advice naweza patia Waarabu, siku moja mchukue time yenu, mkuje Kenya, muone mpira ya Kenya. Hamtainunua Mkenya yote akuja cheze football. Juu Olunga kwani hii cheze tunasikia Olunga is a good player huko nje. Ama Waarabu ndio wako na hii aviati ilitoka huko Arabu. Juu hii mpira yenye tunasikia anacheza huko sisi hatuoni. Tukikuja kumuona real hapa Kenya hakuna kitu anacheza. Pengine aviati ilitoka Arabu. Unaona? So mimi tunaweza sema hii result ya leo haijanishtua mimi kama Mkenya. Juu ukiangalia Kenya, ukiangalia record ya Kenya vizuri, away match tumeacha kuwin 2015. Tulikuwa tunacheza na hii World Cup qualification. Tulikuwa tunacheza na hii nini inaitwa Mauritius, sijui Mauritius, where tuliscore 5-2. Hiyo ndio ilikuwa last away match in World Cup qualification yenye tuliwin. So hii record ya hii result ya leo mimi haijanishtua sana, unaona. Ukiangalia like people like tulikuwa tumedraw nao kwa hii kikombe, kwa hii qualification. People like Burundi tulifaa kupiga. People like Ivory Coast tulikuwa tungejituma sana, although wao wamekuwa ki qualify kwa hivi but tungejituma. Gabon imetupi, nini, I mean Gabon ilitupiga 2-0, unaona. So result ni ile ile tu. Yeah.
Nipe man of the match, wewe umesema mingi.
Man of the match mimi naweza patia, unajua hata hii draw nikimalizia before nipeane man of the match ingekuwa unajua, na tukileta hii corruption pia kwa football tutazidi kuanguka kabisa.
Huyu Mohamed Jaber, ingekuwa si kutoa Mohamed Jaber place zingine kumleta na kumbandi hiyo jina aitwe Mohamed Jaber. Na unajua Jaber alipewa hiyo Jaber ndio wajue ni Mjaluo, ndio hao watu wasilete shida. Juu ukisikia jina ya Mjaluo kwa jina ya mtu hakuna shida unaweza leta. Unajua? So kama si kuleta Mohamed Jaber kwa na kusema ati kumtengenezea papers fake, tuseme ati alikuwa anacheza police na saizi ameitwa national team, hakuna kitu tungetoka nayo. Jaber amecheza kama player. Actually the second goal is the best goal kwa Kenya since mpira ianze. Yeah, so mimi naweza patia Jaber the man of the match. Yeah.
Thank you.